Katika shughuli zote mlizofundisha tokea mwezi wa 9 mpaka sasa hivi, hakuna kiunganishi kilicho bora kama takwimu. Eneo la takwimu lisipofanyiwa kazi vizuri, kazi yote iliyofanyika toka mwezi wa 9 mpaka leo itakuwa ni sufuri. Takwimu ndio inatuunganisha sisi na dunia. Takwimu ndio inaunganisha Tanzania na WHO, Tanzania na East Africa, Tanzania na Marekani, Tanzania ni takwimu. Tunapotengeneza takwimu zinatumika kutengenezea sera za wizara, kuangalia maendeleo, kushawishi wafadhili kuongeza fedha nchini. Takwimu zikiwa mbovu, na mradi wetu utachukuliwa kwamba umefeli kwa sababu ya takwimu kuwa mbovu. Na nani sasa atakayesimamia takwimu? Ni sisi. Na nyinyi ndio tumewaweka kuwa front. Yaani nyinyi ndio mko mstari wa mbele kupigania takwimu yetu. Asitumie muda mwingi kudiri na kurekodi badala ya kuhudumia wananchi. Ahudumie, arekodi, lakini anachokirekodi kiwe ni sahihi. Kwa hiyo wataalamu wangu wamekaa na hivyo vitabu karibia mwaka mzima, kwa sababu ilikuwa ni package kubwa kukusanya watu wa malaria, TB, HIV, RCH, PMCT na wote, sekta yote ya afya tukaiweka kwenye kitabu hiki. Tutakuwa tunafuatilia kuona maendeleo yanapoenda, lakini tunawaweka nyinyi kuwa front kwenda kuwa orient hao watu wafanye kazi na tupate takwimu sahihi ambazo zitaisaidia nchi kufanya maamuzi. Hili eneo la community lilikuwa limeachwa miaka na miaka, hatujawahi kulifanyia kazi vizuri. Safari hii sasa ndio tunataka tukalifanyie kazi, na tunategemea kama community health workers watafanya kazi vizuri, mahudhurio kwenye dispensary zetu yatapungua mno, kwa sababu magonjwa mengi yatatibiwa huko, yatajulikana mapema huko huko kwenye community na kufanyiwa na kuwekewa intervention za prevention, lakini pia na tiba. Kwa hiyo watakaokuwa wanakuja kwenye vituo vyetu idadi itapungua mno, tuna matumaini hayo.